Ya kutangaza Uzanzibari, lakini kutangaza mapinduzi ama kuiburudisha mapinduzi imewasili hapa. Tuambie namna safari ilivyokuwa, lakini kuwasili kwenu hapa visiwani Zanzibar.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Safari ya saa 1:30 kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar imekuwa ni safari yenye mafanikio. Baharini tulikuwa shwari kweli kweli. Tunawashukuru vile vile wafanyakazi wote wa Kilimanjaro 7 ambao wametusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Unguja Zanzibar kuja kwenye shughuli yetu kuu ambayo imetuleta. Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, na tutoe tangazo hili hapa tukiwa hapa bandarini visiwani Zanzibar Unguja, ya kwamba tumekuja kuchukua Kombe la Mapinduzi. Tunaweka wazi malengo na mipango yetu kwenye michuano hii ya kwamba tunataka ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo na waitu tumekuja kupambana kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora ambao tuko nao, basi hakuna shaka Kombe la Mapinduzi linakwenda Msimbazi. Kwa nini tunalihitaji sana Kombe la Mapinduzi? Watu wa Zanzibari wametuambia tuwaachie furaha na zawadi ya Kombe la Mapinduzi. Sisi ni nani? Sisi ni wakina nani tukatae kazi tuliopewa na watu wa Zanzibari? Wametuambia jamani, yote fanyeni, lakini sisi tuachieni hapa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Na mnyama amekuja kutekeleza kile ambacho watu wake wanakihitaji. Tumewasili, na kama ambavyo tulisema tutawasili kwa kishindo visiwani za. Hatuji hapa kama tumekuja na maiti, tumekuja hapa kuonesha kwamba tumekuja kufanya kazi ya kimpira, na mmeona wenyewe namna ambavyo tumeingia kwa shauku kubwa. Bendera mnyama inapepea mbele ya Azam Kilimanjaro 7 pale, yani kuonesha ya kwamba unajua, ukiona bendera inasimama maana yake utawala katika hilo eneo ni la bendera husika. Kwa hiyo ukiona bendera ya mnyama imesimama mbele ya meli, mbele ya boti, maana yake ni kwamba utawala wa bahari ya Hindi kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ilikuwa ni utawala wa mnyama, na bendera iko pale, itabaki pale pale mpaka yes. Yeah, kwa nafikiri iko moja kwenye boti, yeah.
Kwenye boti au wapi?
Yes.
Kwamba hii ndio ilimbeba mnyama.
Itabaki pale kwa muda wa siku zote 14 mpaka siku tunaondoka tarehe 14 inshallah, na kombe letu mkononi, bendera iko pale pale. Kwa hiyo tu ya kwanza tumeshtua Zanzibar, tumeingia kitofauti, tumeingia kipeke yake, tumeingia kwa kishindo. Yani wakati tunasafiri baharini mpaka samaki, unawajua dolphin, chuchunge, wale wanarukaga lukaga hivi, walikuwa wanarukaruka kwenye meli mbele pale, wanafurahia mnyama anakatiza. Kwa hiyo tumeingia Zanzibar ndugu zanguni, na tumekuja kumuondoa unyonge kila mtu, kila mnyonge ambaye alikuwa anausikia unyonge kabla mnyama, yes, kabla mnyama hajafika, tumekuja kuondoa huo unyonge. Waandishi, unyonge umekwisha. Sasa YouTube channel zenu zitaanza kutembea vibaya mno. Waandaaji wa Kombe la Mapinduzi hawajapata mechi bora tangu michuano imeanza. Mnyama imekuja kutoa burudani bora. Mashabiki wa soka hawajapata raha tangu michuano imeanza. Mnyama ameleta raha. Uwanja wa Amani Zanzibar tangu umefunguliwa, ukitoa mechi ya Tanzania bara na visiwani, bado watu hawaja, uwanja wenyewe as uwanja bado hauja enjoy mechi nyingine bora. Mnyama anakwenda kuenjoyisha uwanja wa Amani mpya. Kwa hiyo mnyama amekuja kumkomboa kila mtu hapa visiwani Zanzibar. Tumekuja kutoa burudani, na ndio maana tumekuja full mkoko. Mmeona hatujaacha mtu nyumbani, hatujaacha mtu nyuma, tumekuja full Nondo, tumekuja nganganga skanganga. Watu wote ambao hawana majukumu ya timu ya taifa tumekuja nao Zanzibar. Kwa nini tumekuja nao wote? Kwa sababu kwanza tunataka ubingwa, lakini la pili muhimu zaidi ni kuja kuwapa watu raha. Tunataka Wazanzibari wamuone mubashara Che Malone Fondoh. Mpo wapo Zanzibar na mmefurahi kumuona Che Malone. Tunataka Wazanzibari wamuone kwa macho Ayub Lakred. Tunataka Wazanzibari wamuone kwa macho Fabrice Luamba Ngoma. Tunataka Wazanzibari wafurahie kumuona kwa macho Jean Baleke. Tunataka Wazanzibari wafurahie kumuona Baba Esther Shomari Kapombe. Nataka Wazanzibari wafurahie kuwaona vijana wetu wa kazi, yani wa enjoy kuwaona watu wao. Na katika mwaka ambao Wazanzibari wamepata bahati kubwa kweli kweli, bahati ambayo haitakuja kutokea kirahisi rahisi, ni General Benchikha, kocha namba 2 kwa ubora barani Afrika, yuko Zanzibar hapa. Yaani kesho tarehe 1 kuna mtu atatoka Wete atakuja kumuona General Benchikha katika uwanja. Mungu akupe nini wewe? Kocha namba 2 kwa ubora Afrika unamuona katika uwanja Amani, General Benchikha. Tumewaletea Wazanzibari. Yaani Mzanzibari hivi sasa analala mji mmoja na General Benchikha. Unadhani ni bahati kiasi gani hiyo? Tumemleta hapa General Benchikha. Kiujumla ni kwamba tumekuja kufanya mapinduzi makubwa. Lakini sisi, au ulizeni swali, maelezo.
Swali ni kama hivi, umezungumza kwamba wakazi wa Zanzibar wachome udi, wachome ubani, wachome manemane na manukato yote kuwapokea mnyama Simba. Kwa namna ambavyo timu nyingine ziko hapa, unategemea mambo yatakuwa rahisi kwa upande wa Simba?
Nani Chiko hivi? Mshtue bwana mmoja huyo. Mwambie njoo.
Leo
Semaji, hii ni suti.
Nimekuja na suti ya ubingwa. Yes.
tarehe 14 hii.
Tarehe 13 insha Allah. Tarehe 13 insha Allah. Suti ya ubingwa, suti ya finali hii hapa. Nyeusi, nyeusi.
Mbona mauaji nyeusi?
Sitoivaa mpaka tarehe 13 siku ya finali insha Allah. Nataka tumuone ni kwa namna gani we are very serious on this matter. Nataka tumuone ni kwa namna gani tumedhamiria ubaya mwaka huu. Na ndio maana nimekuja na suti ya mnyama, suti ya finali. Haiwezi, lazima nitaivaa tarehe 13 kwenye finali insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe pumzi tu. Mnyama to the same, to the final.
Haijalishi finali atakuja nani? Haijalishi finali atakuja nani?
Finali anacheza mnyama sijui na nani sijui, lakini mnyama anacheza finali, na ndio maana purposely nimekuja na suti.
Na nani? Haijalishi.
Mara nyingi mimi siku ya finali huwa navaaga suti. Mnakumbuka Tanga pale? Yes, kuna hii hapa hivyo hivyo. Bwana nishikie.
Mnyama mwizi.
Na nishapigwa pasi.
Unataka kuiona?
Bwana, tunaonyesha suti kabisa hapa.
Wewe.
Kama inauma chomoa.
Suti hiyo.
Umeona bana?
Haya.
Si umeiona bana? Suti ya finali.
Abacha wapi?
Kitambaa cha Uturuki nadhani.
Ndio amejenga uwanja wa Amani. Jua hilo semaji.
Nishikie hiyo.
Sawa, semaji, Mapinduzi Cup ya iliyopita ile imetolewa mapema sana.
Tuendelee.
Watu mpaka wakasema kwamba semaji lenye gundu na kazi ulianzia huku Zanzibar, nakumbuka vizuri. Na juzi uliposti kwamba kutimiza ni miaka miwili ile. Mambo sasa umerudi tena huku huku Zanzibar ambako walikuita mwenye gundu. Leo hii unatamba kweli kweli, unasema kwamba unakwenda kuvalia suti na kombe mnaondoka nalo.
Mwaka huu ni tofauti sana. Nani yule? Mwaka huu ni tofauti sana.
Mayai.
Dada mweupe
Maini.
Kama kawaida yako.
ana waka waka vibaya mno. Na mwaka huu insha Allah huku sio kombe tu.
Mwaka huu. Wacha we.
Na vikombe.
Hata mke nitarudi naye.
Aye.
Unaondoka na mke mara hii?
Najiona nikipata mama wa Kizanzibar wa
Unajiona. Unajiona huko.
Arudi mapema sana.
kuoa kabisa. Mapema vipi bwana wewe?
Muungano.
Ile suti naweza nikaibadilisha matumizi. Ikawa suti ya harusi.
14 tu na mke.
Zinatosha. Si tunasemaga mchezaji unamjua
Sasa cha kwanza.
kizima.
Sawa, semaji tujibu sasa hiyo. Walikuita semaji lenye gundu kutoka mapema.
Nimekuja nyumbani. Kwanza lazima watu waelewe kwa nini nyumbani, kwa sababu hapa ndiko ambako nilianzia kazi mnyama. Sijui umeelewa eh? Na taji langu la kwanza lilikuwa hapa visiwani Zanzibar. Mwaka jana dead and gone.
Mwaka huu tumedhamiria ubaya, na mwaka huu ukitazama tu ile facial expression yetu unaona hawa watu wamedhamiria ubaya. Sikumbuki mara mwisho lini Simba Sports Club kuja kamili gado namna hii. Unaweza kuona ni kwa namna gani Simba tumedhamiria kuchukua hili taji. Lakini sisi michuano ya Kombe la Mapinduzi hatutazami tu kuishia kwenye mpira, yani it's beyond the football. Michuano ya Kombe la Mapinduzi tunaitazama kwa ugwa mpana zaidi, yani tunaitazama nyuma ya mpira. Tukitazama Kombe la Mapinduzi tunaona uchumi. Ni kwa namna gani uchumi, ya kwamba ujio wa Simba na timu nyingine zinakuja kustimulate ukuaji wa kiuchumi hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ukiachilia mbali mpira, lakini tunaona ukuaji wa uchumi, na sisi kama Simba lazima tushiriki kikamilifu kwenye kukuza uchumi wa taifa na uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja. Ndio maana tumeamua kuja hapa. Kuna watu watavutiwa zaidi kuja uwanjani kesho kwa sababu Simba tumekuja full masinondo, yani watu wanakuja kuwaona mastaa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona uchumi kwenye michuano ya Mapinduzi ama economy tunauona hapo. Lakini tukitazama michuano ya Kombe la Mapinduzi tunaona tourism, utalii. Hapa ndo tunapata ile dhana nzima ya sports tourism kwenye hii michuano. Yaani tunachokitaka Simba ni kulifanya hii michuano ya Kombe la Mapinduzi ni tukio la kiutalii. Yaani kuwe kuna mzungu Sweden huko anaweka kabisa alama ya tarehe yake kwamba tarehe 1 ya mwaka mpya lazima niende Zanzibar, kuna michuano ya Kombe la Mapinduzi, niende nikatalii, asije kuona boli, aje akatalii, lakini anavutiwa na michuano. Yani kama mtu unajua World Cup kwa mfano, sio watu wote wapenda boli wanaokwenda kwenye World Cup. Kuna wengine wanakwenda kushangaa vivutio vya utalii. Kwa hiyo ninachokitaka Simba, na hili tutalifanya kwa makusudi kabisa na kwa ubora wetu, sababu sisi ni wataalamu wa masuala ya uchumi, ya utalii. Kwa hiyo tunataka kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanzania kwa ujumla kukuza utalii wa Zanzibar. Na tukiwa hapa tutatembelea vivutio mbalimbali vya kiutalii kuonesha ile a good culture ya Kizanzibar ambayo itamvutia mtu kuja kuona Zanzibar. Lakini tukitazama michuano ya Kombe la Mapinduzi tunatazama wanaita relations, uhusiano, sio mahusiano yako, yani uhusiano baina ya taasisi moja na taasisi nyingine, uhusiano baina ya watu wa Zanzibari na watu wa Dar es Salaam Tanzania, watu wa Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Ukileta timu huku full Masinondo, watu wa Zanzibari wanafurahi, na mtu akishafurahi mnatengeneza uhusiano chanya. Kwa hiyo sisi Kombe la Mapinduzi yani ni zaidi ya hiki ambacho tunakiangalia kwa macho ya kawaida. Kuna shughuli nyingi tunakuja kuzifanya huku kwa ajili ya kustimulate uchumi, kwa ajili ya kustimulate utalii, kustimulate uhusiano. Na ndio maana sisi kama Simba michuano ya Kombe la Mapinduzi tumeibeba kwa mikono miwili. Lakini cha kipekee kabisa ni kwamba Serikali ya Mapinduzi chini ya Dr. Hussein Mwinyi wamejenga uwanja bora kweli kweli. Huu uwanja unahitaji kutangazwa worldwide. Nani wa kutangaza huo uwanja? Ni mnyama Simba Sports Club. Ni sisi hapa, timu ya 7 kwa ubora Afrika. Leo hii dunia nzima wanajua Simba yuko Zanzibar.
Wanakataa.
Yes, kwa sababu timu ya 7.
Yenye vigezo vya kucheza kombe la dunia.
Yes. Kwa hiyo wanaangalia hivi mwana World Cup yuko wapi? Anafanya nini hivi sasa? Yuko Zanzibar. Zanzibar ana unacheka? Ni Mzanzibari wewe? Hujanzoea eh? Hii ndo mashine ya kuongea sasa. Na hapa iko full charge. Sasa wanamfuatilia mwana finali wa World Cup. Mshiriki wa World Cup amekwenda wapi? Anafanya nini?
Sijakapotea.
Kwa hiyo sisi ni potential. Kama unavyoona serikali inalinda nyati, ndio sisi watu nyara serikali.
Nyara
Kwa tunafuatiliwa. Kwa hiyo kesho tukishuka uwanjani pale, Nzima anajua mnyama anacheza Amani. Akicheza Amani manake ule uwanja watu wanaugugwa Amani, okay, uwanja mpya umetumia bilioni kadhaa kadhaa, okay basi. Kwa hiyo uwanja wa Amani unatangazika. Kwa hiyo Simba Sports Club, niwaambie watu kwamba msichukulie poa poa, tuna kazi kubwa mno ya kuitangaza hii Zanzibar na kutangaza vitu vyote vizuri vya hapa Zanzibar, na hiyo kazi tutaifanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Assalamu alaikum.
Dirisha dogo, dirisha dogo, dirisha dogo, dirisha dogo, Ahmed. Dirisha dogo hili la usajili. Yanazungumzwa mengi hapa kisiwani, tumekaa sisi siku hizi mbili tatu. Mara nani, mara Mkolombia, mara nani, mara nani.
Mnaweza mkageuza kamera yenu muone Benchika alivyokaa.
Hebu
Ametulia yule kula.
bwana
Alafu anatabasamu sana.
Anatalii, yani bwana unasema kutalii sasa ndio
Yaani bila shaka kuna kitu anaweza kama amekiona Benchika.
Benchika ndio pale. Bwana
Na anapungia na mkono.
General.
bwana wewe kisu.
General.
Bwana General, dirisha hili dirisha dogo kuna chochote tukitegemee?
Imagine Simba inamiliki kocha kama yule. Sasa hivi anakatiza hapa Zanzibar. Imagine Zanzibar imempokea Benchika. Unadhani Zanzibar itafahamika? Tumemaliza?
Dirisha dogo, dirisha dogo, gusa kidogo.
Misi muda.
Faili la dirisha dogo Ahmed. Watu wanataka kujua.
Swali zuri. Tumeuona uwanja Amani umesha. Nyie nendeni, mimi nitakuja tu Zanzibar hapa hajawahi kunishinda. Sawa. Na bado sijamaliza na shughuli nyingi za kufanya. Lazima watu wajue kwamba semaji la CAF niko Zanzibar. Lazima nitembelee maeneo mbalimbali watu wajue niko Zanzibar. Mimi siwezi kuja hapa kama nimekuja kuzika. Lazima watu wafahamu kama semaji la watu kimya kimya.
Wengine wamekuja kama kuzika wengine.
Umeona kama mtu anatafutwa wanted. Mimi lazima nijifarague Wazanzibari wajue Ahmed Ally yuko wapi. Hilo swala la msingi. Sasa tumemaliza eh? Nendeni. Umeona bana?
Na uhakika watakubali wakuache.
Bado unauza maneno.
Swali lilikuwa ngoja kwanza.
Dirisha dogo, kutumia uwanja wa Amani.
Kwa hiyo tumeuona uwanja wa Amani na of course unakidhi vigezo. Mamlaka ya juu ya Simba Sports Club na uzuri walikuwepo siku ya ufunguzi wa uwanja huo na wameridhika nao uwanja huo. Kwa hiyo kuhamia hapa ama wapi, tuache viongozi wa juu wataamua cha kufanya, lakini tukiri tu kwamba ni moja kati ya viwanja ambavyo sisi Simba vinatuvutia vibaya mno. Usajili.
Dirisha dogo. Yanazungumzwa mengi hapa kisiwani. Mara mmekuja na nani?
Tutafanya usajili na wapo wachezaji ambao tutawatambulishia hapa hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na mashaka, wakae kwa kutulia. Tutawatambulishia wachezaji hapa hapa visiwani Zanzibar.
Kuna vyuma vinatangazwa hapa hapa.
Hapa hapa visiwani.
Mkolombia anatangazwa hapa hapa.
Mkolombia
Anatajwa hapa Zanzibar.
kaka yake na Shakira au?
Leo. Sema kuna chuma kutoka Colombia mmekileta hapa. Anavaa kanzu tu saizi hapa.
Jamani, tutaendelea kuhojiana baadaye tena, njooni kwenye mazoezi tuhojiane.
Au sio? Saa ngapi?
Nitawaarifu. Hajaisha bado?
Hajaisha.
Sawa.